So anasema kwamba neema inatuwezesha kuzaa matunda. Sisi ni miti ya haki. Biblia, sisi ni miti ya haki. Sisi ni miti ya haki. Biblia, sisi ni miti ya haki. Na ni mti gani usiozaa? So kwenye business, kwenye whatever, kile kinatuwezesha kuzaa ni neema. Neema ndio mkunga wetu. Anaitwa mkunga, mkungi. Mkunga. Neema ndio mkunga wetu. Anatusaidia. Anasema kwenye Ezekiel 17:8, Ezekiel 17:8, sisi ni miti ya haki kibiblia. Neema inatufanya, inatuwezesha kuzaa matunda. Mungu hajakupa uanzishe ile biashara iwe tasa. Hivi ukifuga kuku na kuku 10, una mititia 20 na majogoo yake 5, zinapata kila kitu, lakini at the end of the day unaokota mayai mawili. Sio sawa, si ndio? Unaokota mayai mawili, siku nyingine unaenda unaokota hakuna. Maana yake hapa hii ni tasa. Wale kuku neema inahusika kwenye wale kuku kuzaa. Neema inahusika, Mungu anahusika kuku kuzaa. Ngoja nikwambie uone kwamba kuku Mungu anahusika kuzaa. Kule kwetu wachawi wanalogaga ng'ombe. Sio kama ulishasikia wale wachawi wanaologa ng'ombe. So kama wachawi kwenye ulimwengu wa roho wa giza wanaloga kuku, wanaloga ng'ombe, wanaloga hata juisi, hata chapati zisiende, zinalogwa. Maanake zinahitaji pia ulimwengu wa nuru ili ziende. Hello? Si mnanielewa watumishi wa Mungu?